Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Mwenyezi Mungu asema katika aya hii kuwaambia Waislamu wa Madina, Uislamu ulipokuwa naanza kuwa na nguvu sana, Mwenyezi Mungu asema ma kana Allahu, hakuwa Mwenyezi Mungu liyadhara almu'minina, awawache waumini, ala ma antum alayhi, kwa yale walionayo, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka atamtoa mbaya kwenye mzuri, atawafunua, atawavua nguo wale wabaya katika jamii ya wazuri. Na aya hii yenda kwa waumini wa wakati wowote. Ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwamba mtakuja kuona. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wala tanabazu, msipeane majina mabaya. Wala tanabazu bisa alismu alfusuqa ba'da aliman, hakuna majina ufaski kama kupeana majina. Sisi kama Waislamu, na mimi nazungumza hapa kwa niaba ya ofisi kuu ya Supreme Council of Kenya Muslims, na wanasihi Waislamu wote kwamba watu wasiitane majina mabaya, wasitukanane. Kuna kitu kimetokea katika Baraza Kuu la Waislamu. Tulifanya mitingi ya AGM. AGM ni kaunti zote wanakusanya watu, wanaletwa, si watu wote, si members wote. Kila kaunti inakuwa watu watatu, wanne. Ni discretion ya chairman kuangalia wale watu ambao kwamba wastahiki kupewa kazi. Wakakusanyana wale watu nchi nzima wakaja. Basi baadhi ya watu siku ile ile ya mitingi kwanza wakaja, na wao si members wa SUPKEM. Si members wa SUPKEM kwa sababu walitolewa kimaadili, walikuwa hawafai tena, wametolewa katika meeting ya NEC na tukawa confirm na AGM. AGM ikawatoa kama si members. Sina haja ya kutaja majina. Wakaja kisha wakatoka nje wakasema sisi tumezuiliwa na sisi ndio wenye members wa asili. Tuwaambia nyinyi si members, kwa hivyo haiwahusu usaha, damu wala usaha. Kisha kumetoka watu katika Isiolo. Isiolo ni moja katika sub counties, katika counties za Eastern Region. Kuna watu wamedai kwamba wao hawakutukuliwa, na hawakutukuliwa kweli, lakini si kwamba waliokuja ni haramu. Wale waliokuja ndio watu waliokuwa wako kwenye listi na wamependekezwa na chairman. Na chairman aweza, ana discretion kikatiba kutagua watu. Sasa wamekusanyana watu kutoka barabarani na nini na nini, wakasema wao ndio bona fide members. Isiolo kutakana watu wanne, na wamekuja watu wanne, na chairman wao wamekuja, na listi tunayo, na watu wametia saini na kila kitu, na twawajua. Na kila county, kaunti yangu mimi ya Mombasa vile vile hawakuja watu wote, Hawakuja watu wote 9, walitukuliwa watu 4, na kila counties za kila region ni watu ni wanne wanne. Imekuwa watu watumiwa kuleta vurugu kwamba ile haiko halali. Sisi tuna katiba na katiba imesema wazi wazi, na tashangaa imekuwa ofisi kuu ndio yatukanwa, na ofisi kuu haijui chochote. Ofisi kuu yaletewa majina kutoka kwenye county, individual counties, kutoka kwenye sub counties. Kuna ngazi yafuatwa mpaka juu. Wala AGM kulikuwa hakuna uchaguzi. AGM kulikuwa tumezungumza, tumefanya meeting mara mbili kabla ya official AGM ya kujuana na kuelezana shida zilizoko. Siku ya AGM chairman akaeleza, kisha baadaye kukaidhinishwa mweka hazina. Mweka hazina alikuwa yeye ni naibu, na yule naibu watu wakamkataa ili awe mweka hazina. Alitoka Rift Valley. Watu wenyewe wa Baringo wakasema huyu hatufai, asiye confirmed, tumjua hana uwezo, hana hivi. Wakatoa ila zao, watu wote wakakubaliana na wao. Kwa hivyo akabakishwa pale. Yule wa kutoka Eastern ambaye alikuwa tulimchagua, alikuwa yeye ni RC, akawa confirmed na NEC. Sasa akisha amekuwa confirmed na AGM, kisha AGM ikamconfirm awe ndio treasurer. Si Isiolo walomfanya. Na nyinyi mkisema Isiolo hamuform quorum ya AGM. Katika katiba kukiwa watu ni 9, ikiwa mmoja amekataa haionyeshi asikizwe mmoja, husikizwa wengi. Sasa katika kaunti zote wamekubali, wamekuja. Sasa nyinyi watu wanne ambao mko Isiolo mwapiga kelele kubwa sana, kitu ambacho kwamba hakina msingi. Kama watu wa Nyeri wamekuja kelele nyingi sana, watu watatu wamekuja Nyeri, oh, hii si halali, kwa sababu wao si members. Wale wa Nyeri hawakuwa members kabisa, kwa sababu walitolewa kwa sababu ya nidhamu, na walitolewa na NEC, wakatolewa na AGM. Kwa hivyo hawawezi kuisemea SUPKEM. Wasahau kila mtu ambaye kwamba alotolewa, akiwa yeye ni NEC member, akiwa yeye ni ana wadhifa wowote ndani ya SUPKEM, maadamu alitolewa na AGM, jua apea farewell goodbye kwa SUPKEM. Na tutafanya uchaguzi na wao hawataweza kushiriki kwa sababu katiba yaambia. Katiba si ya mtu mmoja, katiba ni ya AGM, ni members. Na members tunao, na listi iko kwa registrar kila kitu, na hatutukui members wa 1970 au members ya 1907, 2007 kwa kuwa ndio members. Members ni wale ambao kwamba tumeko nao sasa 2025, na listi iko na wale watendi wako. Kuna baadhi ya watu watafanya kama Isiolo, kwa sababu kitu kikubwa kilichowababaisha Ni kwamba watu wamepewa allowance. Sasa ikiwa ni allowance mwataka, kwa nini hamtuambii tuwatumilie hiyo allowance, mnyamaze kimya? Jamani, haina haja ya vurugu. Sisi twajenga umma wa Kiislamu. Msitie mambo kwenye fedheha, tusijifedhesheni. Let's not tusijione kwamba watu aina na aina gani sisi. Muungwana akivukwa na nguo hututama, hakimbii mbio uchi. Sisi twakimbia uchi na tuonekana zile aibu zetu, twajulikana sisi ni watu aina gani. Twababaishwa kwa shilingi 5,000 na 6,000. Kwa haya machache, nawaomba tushirikiane vyema.
Basi sasa kwanza lazima tusikize.
Kila na yeye atusikize.